Kwa ajili ya kumdiscuss Habib Haji Kyombo baada ya kumtambulisha rasmi siku ya Jumamosi kwamba kuanzia msimu ujao Habib Haji Kyombo atakuwa ni mwekundu na mweupe, na tuna matarajio makubwa na kijana huyu anakwenda kuwa star.
Mmewahadaa, maana mlisema nchi itasimama, lakini hata kutikisika tu haikutikisika.
Imetikisika pakubwa, na ndio maana mjadala umekuwa mkubwa. Unajua kutikisika iko kwa namna nyingi, lakini hii imetikisika, na ndio maana watu wamejadili kweli kweli. Ndio usajili ambao umejadiliwa pakubwa kuliko hata usajili wa mchezaji tunayeambiwa ametoka Newcastle.
Maana huyo Kyombo kama alikuwa ni mchezaji mzuri, mbona hakuiokoa timu yake ikashuka daraja, na sasa ameamua kuwasaliti?
Cristiano Ronaldo ni mchezaji mzuri, mchezaji mbaya, lakini mchezaji mzuri. Kuna wakati mwingine mchezaji mzuri anakuwa kwenye timu mbovu, anashindwa kutimiza majukumu yake, ama akiwa na timu mbovu hiyo hiyo anatimiza majukumu yake. Habib Kyombo akiwa na Mbeya Kwanza ya kufunga mwana Joto Dance anafanikiwa kufunga mabao 6. Napozungumza na wewe Yusuf Mkule, kuna wachezaji wako Yanga na wameshindwa kufikisha magoli 6 na ni washambuliaji. Kuna wachezaji wako Simba wameshindwa kufikisha magoli 6 na ni washambuliaji. Kuna wachezaji wako Azam wameshindwa kufikisha magoli 6 na ni washambuliaji. Nini maana yake? Wanapata kila kitu kwenye timu zao hizo, ikiwemo timu yetu, lakini wameshindwa kufunga goli 6. Habib Kyombo akiwa na hiyo hiyo Mbeya Kwanza ya kusuasua anafanikiwa kufunga mabao 6. Maana yake ni kwamba huyu mchezaji kama anapata utulivu wa hali ya juu anakwenda kuwa tishio sana,
Kwa hiyo kwako, kati ya sajili mbili ambazo tumeziona weekend hii hapa, baina ya Habib Kyombo aliyokuja Simba pamoja na Gael Bigirimana, Habibu ametikisa nchi.
pakubwa sana, pakubwa sana, na ndio maana hatujamtambulisha kwenye mkutano wa uchaguzi, tumemtambulisha kwenye platform za klabu, ni kwa sababu ameitikisa nchi kweli kweli.
Kwa hiyo yule ambaye ametambulishwa kwenye mkutano, ina maana amepita na upepo wa mkutano.
Barabara alikuwa mpiga kura na yeye.
Na sasa wiki hii tutarajie kuona bunduki zaidi zinateremka Msimbazi.
Hapo sasa tumeanza kuzungumza lugha moja. Hii leo tunamalizia mchezaji mmoja wa mwisho ambaye ni mchezaji wa ndani, na kuanzia kesho Jumanne insha Allah tunaanza kushusha vyuma vya wachezaji kutoka maeneo mbalimbali barani Afrika. Huko sasa ndiyo bahari itakauka. Balaa zito linakwenda kufanyika huko. Yusuf Mkule, nikwambie tu kwamba tumesajili watu wa maana kweli kweli, na kuanzia Jumanne ya kesho insha Allah utaanza kuona vyuma.
Na mliowafungulia mlango wa kutokea mmewapa taarifa?
Ya mpaka sasa ambao ni confirmed ni Pascal Wawa peke yake. Wengine ambao tunakusudia kuachana nao lakini bado wana mikataba. Kwa hiyo mazungumzo yanakuwa marefu, ni kwa namna gani pande zote mbili tunaachana tukiwa salama, tusipate muda wa kwenda kushtakiana na kufukuzana mahakamani. Kwa hiyo tunaendelea na majadiliano na wachezaji ambao tunakusudia kuacha lakini bado wana mkataba.
Na swala la kwenda kuweka kambi nje ya nchi kwa pre-season limefikia wapi hadi hivi sasa?
Tuko pazuri, sehemu ya kwenda kuweka kambi imeshafahamika, na ndani ya wiki hii hii timu inaondoka kwenda kuanza kambini.
Na hii itakuwa ni nje ya bara la Afrika.
Ni Afrika hii